Kwenye Sports News ya Nakivona Media. Hapa tunazungumza masuala mazima ya michezo ambayo yanapatikana hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Inapewa nguvu na City Institute of Health Dar es Salaam, Pages Logistics Company, Mwamba Bahari, Americans Eyes and Optical Center, vile vile Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam. Wote hao wanatupa nguvu sisi kuendelea kufanya hivi ambavyo tunafanya, lakini pia kuendelea kukuhabarisha wewe ambaye mtazamaji wetu wa Nakivona Media. Jambo la msingi ni kusubscribe, like, comment na kushare ili tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa vitu vile ambavyo sisi tunavipandisha kwenye mitandao yetu ya kijamii yote ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter, kote huko unafahamika kama Nakivona Media. Endelea kutupa nguvu wewe ambaye una muhimu kweli kweli kwetu. Leo tuko hapa kuzungumzia sakata lile lile ambao tumeliongelea jana. Leo tumekuja kivingine kweli kweli. Leo tunamwangalia Ali Shabani Kamwe. Tulisema jana hapa, aliongea mchambuzi wangu hapa Rashid Mchome kuhusiana namna gani ambavyo anatakiwa kutoa taarifa, awe na details za kutosha. Sasa leo kwa mujibu wa waraka zao ambazo jana Yanga wametoa kuelekea kwa bodi ya kuelekea kwa TFF na mengine ambao ametoa taarifa, inaonekana kabisa kuna namna ambavyo hawana data za kutosha klabu ya Yanga, kwa sababu anayeandika pale ni Ali Kamwe, lakini wanayozungumza yote yanatoka kwa uongozi mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans. Na sasa niko na Rashid Shabani Mchome, the heavyweight champion. Yeye sasa atatuambia namna gani ambavyo Yanga hawana data kamili kuhusiana na hiki kitu ambacho anakizungumza. Mchome, jana tumezungumzia kuhusiana na sakata la Yanga pamoja na bodi ya ligi, lakini tukagusia kuhusiana na TFF.
Mm.
Jana TFF baada ya Yanga kuandika waraka wao kuhusiana na wadai CRDB ya msimu uliopita, FA ya msimu uliopita, TFF wakaja na wenyewe malalamiko yao kwamba wanadaiwa, kwa maana kwamba wanakatwa kutokana na madai yao walivyokubaliana.
Mm.
Wakaja kuandika tena. Kwa ukiangalia waraka zote wanatoa Yanga kama hawana data za kutosha, yani kama uongozi mzima wa Yanga kama hawana data za kutosha kuhusiana na kile kitu ambacho kidai.
Mm.
Wewe kwa upande wako ukisoma waraka zote mbili za TFF, lakini pia ukaja kusoma waraka wa Yanga, lakini pia kuna wengi ambao wamezungumza mengi.
Mm.
Wewe kwa upande wako unaliona nini kuhusiana na sakata hili ambayo Yanga wanaendelea kuliongelea?
Ukisoma uandishi na unapewa room ya public relation. Jana nilielezea hapa kwamba kazi zao, lakini naomba nikuonyeshe umuhimu wa hawa watu. Licha ya kuwa yeye ni bridge, sawa, lakini pia ana haki ya kutengeneza uhusiano mzuri pia baina ya kampuni, taasisi na taasisi au kampuni na kampuni nyingine. Lakini pia huyu mtu hapaswi kujibu kila kitu ambacho kitakuwa kinaenda direct kwenye taasisi, isipokuwa vile vitu ambavyo tu vitakuwa vitazua taharuki, kwa hiyo vinahitajika kutolewa clarification, basi yeye anapaswa kuja front na kuvizungumza.
Yeah.
Lakini namna gani anakwenda kuvizungumza hivi vitu? Anapaswa kuwa na details za kutosha kutokana na hicho ambacho anakwenda kukizungumza, kutokana na kile ambacho anakizungumza. Utatazama kwa jicho la tatu utaona kwamba pengine idara ya habari ya Yanga inatumika vibaya. Naweza nikatumia hilo neno. Kwa nini inatumika vibaya?
Anafanya kama chambo.
Yes, yani yeye ndo anatolewa kwenda kuzungumza. Yote haya kwanza ni kutokana na sakata la dabi ya Kariakoo, na ndio maana haya yote yanaendelea.
Inatokea.
Kwanza tulizungumza tukaambiwa ni mabouncer, baadaye yakaja mambo tunataka pointi 3 na kasi, ikaja ya hatuchezi, ikaja sasa
Kiongozi mkuu wa serikali.
kiongozi mkubwa. Sasa hivi kuna madai na pia FA, kombe la CRDB hatutocheza.
Baadaye. Ajali.
Haya yote tatizo ni kitu kimoja tu, ni swala zima la dabi ya Kariakoo. Sasa ukija kutazama kitengo cha habari, kwanza wao ndio ambao wanakuja kuzungumza na umma, kuwapa taarifa ambazo ziko ndani ya taasisi. Haya, tuje kutazama kauli za msemaji. Huyu msemaji kuna muda sio kila neno anatakiwa kutoka mbele kuzungumza, lakini inambidi atoke kuzungumza kwa sababu uongozi wao unamtaka yeye atoke kuja kuzungumza.
Kuja kuzungumza.
Sitaki kuzungumza sana kwenye hili kwa sababu kuna muda sasa hivi kwenye utafutaji inakubidi uvue professionalism ili ulinde ugali, inakubidi ufanye hivyo.
Naam.
Sitaki kuamini kwamba Ali hajui haya ambayo anayafanya. Ni mtu ambaye amehudumu kwenye taasisi kubwa za habari ikiwemo Azam pale tulimtazama, lakini wengi ambao hawamjui kwenye majarida mbalimbali. Lakini pale Yanga kabla ya hivi sasa kuja kama msemaji alikuwa akimsaidia Dismas Teni pale.
Ameandika. Amefika, yes. Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana misingi sahihi ya usemaji Kwenye taasisi kubwa kama Young Africans. Kwangu mimi ukimzungumza msemaji bora ambaye alishia kupita Young Africans, ambaye alikuwa amesimama kwenye misingi ya uafisa habari, nitakutajia Dismas Ten haraka. Msemaji wa klabu ni mtu ambaye anatazamwa zaidi na watu, hasa kwenye vilabu vyetu na soka letu la Tanzania.
Naam, naam.
Nitakupa mfano mahsusi ambao mara nyingi napenda kuutumia. Aliyekuwa msemaji wa Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans, Haji Manara.
Manara, yes.
Huyu mtu alikuwa akitoka front na kuzungumza na watu. Huyu mtu hakuwa na hamasa ya kutoka tawi kwa tawi. Yeye alikuwa na uwezo wa kukaa sehemu Serena akazungumza kitu na watu wakakipokea moja kwa moja na uwanja ukajaa. Haji alikuwa na nguvu, na hizi nguvu alizozitengeneza Haji ndizo ambazo zilitengeneza kuaminika kwa wasemaji wengi ambao wanahudumu katika vilabu vikubwa hapa Tanzania. Haji yeye alikuja na njia nzuri ya propagandist ya kutengeneza uongo kuwa ukweli kwa lengo zuri, lakini yes, kwa lengo ambalo litatengeneza matokeo chanya kwa taasisi.
Kwamba hapa akija Barcelona nakufa hapa.
Kauli ya kwamba kwa Mkapa atoki mtu ilianzia kwa Haji Manara, na ndio kitu ambacho kimesababisha mpaka majiant wa soka la Afrika leo hii wanapoogopa kwa Mkapa.
Kwake, yes.
Huenda hakuna vitu vya ziada vingi vinavyofanyika, lakini ile imani tu ya mashabiki, imani ya wachezaji na viongozi kwamba pale hatoki mtu, hicho ndo kinawapa nguvu ya kufanya vile ambavyo wanavifanya. Ali anatazamwa na watu wengi, na kile anachokiongea mashabiki na wanachama wao wanaamini ule ndio msimamo wa taasisi. Amekuja akazungumza, kumbe alikuwa anadai msimu mmoja, kumbe wanadai zaidi ya misimu.
Mmoja. Simu tatu.
Kwenye hiyo kauli inakupa picha kwamba alitoka hakuwa na full details ambazo alipaswa kuzizungumza. Kwenye hizi detail ambazo zilitoka zikazungumzwa au zilitolewa kwenye press release zao ambazo zinatokea, tunahitaji kujua kumbe walikuwa na makubaliano na TFF ya kwamba walipaswa kwa nini hawakupewa hizo hela ambazo walistahili kupewa kwa misimu miwili mfululizo. Sitaki kuzungumza sana huko, tutakuja kuzungumza mchanganuo vizuri kwenye kipindi chetu hiki, lakini ninachotaka kuzungumza ni kwamba wakiache kitengo cha habari kiwe kwenye ethics ambazo idara ya habari inahitajiwa kuwa, wasikipeleke kwamba ni sehemu ya majibizano ndani ya mitandao ya kijamii. Leo hii kuna watu wana mabando yao wanasubiri tu taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma, yes.
Kinachosubiriwa ni taarifa tu kwa umma, taarifa kwa umma, taarifa kwa umma. Yes, tunatakiwa kuujuza umma kile kinachoendelea. But tunatakiwa kutulia, kutengeneza, kukaa chini na vikao vyetu kwamba tukitoka tunatoka na kauli ambayo hiyo ndiyo msimamo wa taasisi. Mimi naikubali tu kampuni taasisi ule kauli mbiu ya hatuchezi ng'o.
Ibaki ilikuwa inatosha.
Kwangu mimi hapa, ukiniuliza kama mimi ningekuwa kwenye idara ya habari ya Yanga, nisingekubali kutoka na kauli nyingine yeyote zaidi ya hatuchezi ng'o. Ile inatosha, ile inatosha. Wali promote sana kwenye mchezo wao wa nusu fainali pale Tanga. Kosta zote zilizotoka Dar es Salaam kuelekea zilikuwa na hatuchezi ng'o, hatuchezi ng'o, msafara ambao unavutia kutazama hadi wewe mwenyewe mwanasoka unasisimka kwamba yes, hili ndio soka la Tanzania. Yes, wananchi wamebeba kauli mbiu ambayo msemaji wao amewapa, hatuchezi ng'o, inatosha.
Amewapa, yes.
Sikutegemea kuona hivi vitu vingine. Vitu vingine ambavyo vinatoka, uongozi ambao wanampa hii idara ya usemaji itoe hivi vitu kwa public, sijui wanafikiria nini, kwa sababu baadhi ya vitu vilikuwa ni mawasiliano ya ndani baina ya Yanga na TFF
Ndio.
kwamba wanadai, then tunawajulisha umma. Nixon, wewe kama mwanachama na mshabiki unaambiwa leo hii Yanga wanaidai TFF, wewe utafanya nini kama mwanachama au kama mshabiki?
Nitajiuliza kwa nini miaka yote hawakuongelea hilo.
Can't you see that? Wao walipaswa kutengeneza hoja zao kwenda kwenye madai ambayo wao wanastahili kupewa Hicho ambacho anatakiwa.
Na kwenye barua yao au kwa waraka wao hawajasema kwamba tushawahi kufuata mara mbili mara tatu kuambia kwamba
Naongea haya Nixon, nafuatilia ili soka la nyumbani kwa undani zaidi. Vilabu vyetu vinakuwa na mambo mengi, hasa ambapo wakipitia zile changamoto za wadhamini kujiweka pembeni. Kuna muda wale wenyewe tunaita kipindi kile cha bakuli. Kuna muda unafika timu inashindwa kufanya jambo, wanachokifanya ni kwenda TFF na kutoa kwamba bwana, sisi tumeshindwa kulipa hiki na hiki na hiki, tunaomba tukatwe kwenye kile chetu 1, 2 na 3.
Ndio.
Tunaomba tukipata kitu fulani mtatukata kule. Hayo ndio utaratibu ambao soka la Tanzania ulijengeka hivyo. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea hivi sasa nalitegemea kama CEO, nilitegemea kama rais wa klabu, kwa maana CEO ndo mtendaji mkuu. CEO yeye wapitishe barua za ndani moja kwa moja kwenda kwenye taasisi husika, kwa maana TFF, kuwaeleza ule mpango mkakati wao kwamba sisi tuna madeni 1, tunadai 2, tunadai 3, hivyo tunahitaji hii hela tupewe. Haiwezekani ndani ya misimu mitatu hujalipwa, then mpaka msimu huu ndo unakuja kutuambia kwamba ulikuwa unadai.
Jaribu na utulie.
Kwangu mimi siamini kama huu ni uongozi ambao unaweza kututengenezea timu ambayo itakuwa inakwenda kushindana na timu zingine Afrika. Sitegemei kuona hiki ambacho kinaendelea. Kama kweli wao labda ni kwa sababu ya hii hatuchezi na hii sakata la dabi, lakini kama kweli wao ni viongozi ambao wana maono na kwenda kuitengeneza Yanga ambayo inahitaji kufika nchi ya ahadi, sitegemei kuona huu uongozi tena kwenye kuitengeneza hiyo Yanga. Labda Yanga ambayo itakuwa inasimama na kutoa ubingwa wa ndani na kuchapa vichapo dhidi ya mtani, lakini sio kwenye michuano mikubwa Afrika.